Hospitali hii ya wilaya iliyojengwa katika kata ya Mpitimbi katika wilaya ya Songea, Songea vijijini, katika jimbo la Peramiho, linaloongozwa na mbunge mahiri, mbunge jembe, mbunge jenereta, Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama, ambaye ni waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi na wenye ulemavu. Kwa hiyo leo hii nimekuja hapa mimi kama mbunge wa viti maalumu ambaye naitwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, mimi kama mdogo wake Jenista Joachim Mhagama nimekuja hapa kwa ajili ya kumuunga mkono kwa jitihada zake kuhakikisha maendeleo ya wana Peramiho yanafikiwa. Kwa hiyo kwanza kabisa nimpongeze kwa ujenzi mkubwa wa hospitali ya wilaya ambayo yuko hapa Mpitimbi. Nimetembelea maeneo yote ya ujenzi, nimejionea namna ujenzi unavyoendelea. Ziko changamoto ambazo nimezibaini. Niombe wizara husika, Wizara ya Afya, TAMISEMI, tunaombeni sana, harakisheni kuleta pesa ili kukamilisha ujenzi uliobaki ili shughuli hizi za kutoa huduma ya afya kwa wilaya hii ziweze kuendelea. Pesa zinazohitajika mpaka sasa hivi ni nyingi, lakini kuna ukamilishaji wa majengo ya wodi ambayo bado haujakamilika, lakini pia kuna swala la jengo la upasuaji, vifaa vya upasuaji bado havijafika. Kwa hiyo kuna hitaji la vifaa tiba ili Jenista Joachim Mhagama awe na amani, na mpaka sasa hivi halali, kila siku ananiambia mdogo wangu sina amani bila kuhakikisha kwamba vifaa hivi vinafika katika hospitali yangu. Kwa hiyo niombe serikali ifanye hima hima kuhakikisha kwamba pesa hizo zinaletwa hapa. Lakini pia kuna changamoto ya maji. Maji yaliyopo ni kidogo sana, hayatoshi. Ujenzi unaendelea, lakini wakati mwingine wanalazimika kusimama kuendelea na ujenzi kwa sababu ya maji kutokutosha. Kwa hiyo niombe Wizara ya Maji kupitia Waziri Jumaa Aweso tuletee maji hapa Mpitimbi. Bajeti inayohitajika ili kukamilisha maji katika hospitali hii ni zaidi ya milioni 200. Tunaomba na hiyo pesa we una uwezo nayo, Jumaa Aweso, tuletee maji kwenye hospitali hii ya Mpitimbi katika jimbo la Jenista Joachim Mhagama. Mimi ninayezungumza ni mbunge wa viti maalumu ninayefanya kazi kwa maana ya mkoa mzima wa Ruvuma, lakini leo niko hapa Mpitimbi kwa ajili ya kuangalia mazingira ya utoaji wa afya ya mama na mtoto kwenye maeneo haya. Kwa hiyo tunahitaji maji. Aweso, tuletee maji. Ndugu zangu, na mimi nimeona nilete mkono wangu kwa kuunga mkono jitihada za serikali inayoongozwa na Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini jitihada kubwa zinazofanywa na Jenista Joachim Mhagama, mbunge wa jimbo la Peramiho, kwamba leo hii na mimi nimeleta vitanda viwili vya kulala wagonjwa vya kawaida. Kama mnavyoviona, niko hapa na DMO ambaye sasa namkabidhi vitanda hivi, atavipokea kwa ajili ya kuongeza tena tija katika hospitali hii. Lakini pia nimeleta vitanda viwili vya kujifungulia kina mama. Kwa hiyo leo hii nakuomba DMO utapokea vitanda hivi vya kulala kawaida, lakini utapokea vitanda vingine hivi baadaye, mtapata fursa nzuri ya kuvifunga kwa ajili ya kuanza kina mama kupata matibabu, waendelee kutuletea watoto, tuwe na watoto wengi, tena watoto wenye akili na hekima zaidi. Kwa hiyo ninakabidhi vifaa hivi, lakini pia kana kwamba haitoshi, nikasema nilete na neti. Hii neti hii ni miongoni mwa neti hizi hapa, naomba nikukabidhi, shika hapa. Naomba nikukabidhi DMO. Hapa ndani pana idadi ya neti 80. Kwa hiyo neti hizi ninataka Ya kusaidia kuondoa swala la malaria. Kwa hiyo wagonjwa hawa watatundikiwa neti hizi kwenye vitanda vyao ili waweze kuendelea kupata matibabu, lakini pia kuendelea kupata afya bora. Kwa hiyo hiyo ndiyo safari yangu ya leo, niliona niunge mkono jitihada za Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama.